Afu bi mkubwa yeye anzingua wewe. Kuliko nini wewe?
Mbona povu linakutoka sielewi hapa vipi?
Na mdai bi mkubwa huyu.
Uona mdai bei gani bi mkubwa? Mbona umemshikia panga kama hivyo?
Shikia panga vipi na mdai 15,000?
Hiyo 15,000 mimi nitakugea mimi basi.
Wewe chumvi yako namaliza.
Mpango hiyo, mpango hiyo. Mpango hiyo nikausha nini? Mimi nimechanganyikiwa. Sikiliza, sikiliza, kasha sigara hapo poa.
Toka kipindi kile tuko shamba mpaka sasa hivi inaonekana sasa hivi wewe watoto wako wamekuwa kubwa kubwa.
Na nakwambia nyau mkubwa.
We.
Jamani wengine wote nakwambia ah.
Shoga yangu nimekuja na shida mwenzako.
Chukua hela unaondoka mazima. Si unalijua kasheshe langu?
Nakujua shoga yangu makasheshe wewe tena.
Nyumbani huko yani nikasema kwanza cha kwanza dakika kwanza nifikie kwako.
Ndio wakanikamata nakwambia titi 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 mpaka kule fumu.
We usiniambie.
Ungeniitikia lakini nijue kuwa upo huku, mimi naita muda wote huo.
Chamba. Nikikutajia unapenda kucheka, nikikutajia hivyo tu.
Kaja nakwambia hapa winja winja, ndio kwanza kaongeza mzigo kapandikiza.
Mwaka huu lazima tuwakaushe mpaka mtaa upate taarifa. Mwanamume nimegonga ndani mzigo, wewe unasema nimegonga nyanga ndani nyanga mpaka jasho linatoka mgongoni.
Naambiwa mani, yani nimetoka kumpa labda kitu fulani, naambiwa tena kaenda sehemu fulani, mara na sio anadanga, mara na
Utampata Swaumu, ndoa itafanyika, kila sherehe itafanyika, usiwe na wasiwasi, mimi ndo mama mzazi.
Hebu rudi ndani mwanangu, hebu rudi ndani, rudi ndani, mimi najuta kukuzaa wewe. Yaani bora ungekufa mwanangu. Bora amani, kila mami nilikuwa sitaki.